Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mapacha. Kupotea njia wakati wa safari au matembezi. Kuwa na shaka kwa mtu. Kusitisha mazungumzo. Kumzingatia mtu kwa anachokitaka. Kumwona mtu akilia kwa uchungu. Kuandaa tafrija ndogo. Kuwaenzi watu. Kumfanya mtu ajiamini. Kujituma kwa kitu ukipendacho. Ushauri. Mapacha, acha kujihusisha kwenye mambo yasiyokuhusu. Utajikuta upo kwenye matatizo usiyoyatarajia. Nyota ya mizani. Utajishtukia kwa mtu. Kuna mtu ataifuta namba yako. Kwa baadhi yenu mipango yenu kuvurugika. Kutoamini tena kitu. Kufunzwa kiimani pale ulipoghafirika. Utapitia changamoto ambazo utazimudu. Kumdanganya mtu kitu ili ufanikishe jambo. Kuna mtu atatimiza ahadi yake kwako. Baadhi ya watu watakuwa na chuki kwako. Mizani, jiepushe na mambo yatakayoichafua heshima yako. Nyota ya ndoo. Kupendezwa na chaguo la mtu atakalo kuambia. Kuchukia mtu anayetaka kuharibu mahusiano yako. Kuegemea kitu kitakachokuangusha. Mtu ataanzisha ukaribu wa ghafla kwako, kwa maana ataona kuwa wewe ni mtu sahihi. Kupanga mipango mingine baada ya kuona kushindwa kitu. Umoja wako na mtu utadumu. Kupata ukombozi au tetezi wa kitu. Kuhisi kitu au mtu anakusemesha, lakini hutoona hivyo. Upepo kuvuma sana sehemu uliopo. Kuna ujumbe utakaoupata na mabadiliko ya haraka kutokea. Utapata taarifa ya anguko la adui yako. Utahisi kusamehewa kwa matendo yanayojionyesha. Kuamini kuwa Mungu anajibu maombi yako kwa wakati sahihi. Nyota ya Simba. Kumtendea mtu mazuri na kuyafurahia. Hautajutia kufahamiana na mtu fulani. Kujiimarisha kiafya kwa kufanya mazoezi na kujizingatia. Malengo yako na ndoto zako zinaendelea kutimia sasa. Simba, achilia dhana mbaya katika fikra zako. Ruhusu amani ya kweli itawale katika moyo wako. Utamsamehe mtu aliyekukwaza kwa muda mrefu. Utajiondoa kwa mtu fulani. Utalisimamia jambo lako wewe mwenyewe binafsi. Mtu kujirudi maishani mwako. Nyota ya mshale. Kushindwa kuwa na maamuzi sahihi. Kujishtukia kumwomba mtu pesa. Kukaa kwa machale na kufanya kuzuia kitu kibaya bila wewe kujua. Kujinufaisha na kitu. Kuzoea kukaa sehemu. Kumshindwa mtu mwenye gubu au malalamiko mengi. Kupitiliza muda wa makubaliano uliokubaliana na mtu. Kuyajua mambo mengi yanayomhusu mtu. Kujilazimisha kuongea na mtu. Kitu kuangushwa na upepo na kuharibika. Mlango kusumbua kufunga. Nyota ya punda. Kusita. Kwenda sehemu kwa mawazo ya kitu utakachoenda kukikuta. Mtu kukugomea kitu. Kufanya matayarisho ya kitu. Kuhisi mtu anakufikiria vibaya. Kujutia kumwambia mtu ukweli wenye kukuhusu. Kutofautiana na mtu kwenye mazungumzo. Kukaraishwa na harufu kali ya manukato. Utajitahidi kuwa sawa ili mtu asijue mengi kukuhusu wewe. Utamwondolea mtu wasiwasi aliokuwa nao. Punda, utakipata kile ambacho haukukitarajia, lakini huu ni wakati sahihi wa kukipata ulichokiomba kwa muda mrefu. Nyota ya ng'ombe. Kufanyika jambo la umuhimu katika familia. Kufanya malipo unayodaiwa. Kukumbuka usemi wa mtu baada ya jambo kutokea. Kumpa mtu namba yako kwa mawasiliano ya baadaye. Kusita kuongea jambo kwa mtu. Mtu kuhitaji msaada wako. Utapokea taarifa njema. Utataka kuhakiki ubora wa kitu. Kufurahishwa kwa mazungumzo ya mtu. Ulilokuwa ukilisubiria linaendelea kutimia. Kushtushwa na kitu. Kupata ndoto itakayokufanya uwe na wasiwasi. Tumbo lako litakuwa lenye mchafuko sana. Kumshangaa mtu kwa matendo yake.
Nyota ya Mbuzi. Kuondoa matabaka baina ya watu. Kuiruhusu amani itawale moyoni mwako. Kuongea kwa kusikitika. Kutumia kitu kitakachokurahisishia kazi yako. Kumhofia mtu. Kupatwa na usingizi ukiwa unaangalia kitu. Kusema na moyo wako kuwa hutotaka kufanya au kurudia kitu. Nyota ya Mashuke. Kusubiria kitu ulichoahidiwa. Kumpita mtu bila ya kumsalimu ikiwa hukudhamiria hivyo. Kupata kipato kwa ugumu tofauti na masiku yaliyopita. Kutohitaji kutofautiana na mtu wako wa karibu. Utajitoa kwa ulichokuwa nacho. Kuhisi kuchunguzwa. Kulala kwa maumivu ya mgongo. Kumtii mtu. Kulaani jambo lililofanywa. Kushtuka usingizini. Kutembea njiani ukiwa na watu wengi tena kwa haraka. Itakujulisha kulipambania jambo kwa wakati mgumu. Kupata hofu kwa kitu. Kumudu tatizo ambalo watu walijua utashindwa. Kulipia kitu mara kwa mara. Kukumbuka jambo uliloliongea na mtu. Nyota ya Samaki. Wiki hii wengi mtapitia maudhi. Mtu kutamani kuongea na wewe ila anasita. Kuona kitu kwa kuhisi ila hutoona kiuhalisia, kama vile kuona kama mdudu au kitu, lakini ukiangalia vizuri hautoona. Kumwoneshea mtu dharau ambayo hakuitegemea kuipata kwako. Kuongea kwa ishara ya kichwa kama kuitikia au kukataa. Utapenda ukae sehemu moja tu bila kusumbuliwa. Kicheko cha mtu kitakujulisha kitu. Kuhisi mtu atakupigia. Kutembea kwa kuupinda mgongo wako. Hali hiyo itatokea ghafla tu, ikiashiria kuna jambo unalosimamiwa ambalo unashindwa kulifanyia utekelezaji. Kuna pesa utakayoipata kwa jambo maalum utakalotakiwa kulifanya. Kuota tukio kabla halijatokea. Kuheshimika na watu. Nyota ya Nge. Kuhoji jambo. Kumuulizia mtu mahudhurio yake sehemu. Kuikataa kazi ngumu isiyokuwa na masilahi au malipo mazuri. Kukiona kitu au kiumbe mara kwa mara kila uendapo sehemu. Ni taarifa iliyojificha inayohitaji ufumbuzi. Kutumia sana chumvi mawe katika hali ya kujitibu. Kuna muda utapata usingizi wa ghafla. Kuna mabadiliko yatakayojitokeza kwako. Utafurahia kitu. Nyota ya Kaa. Utajilazimisha kitu ambacho haujakilizia. Kuona sana viumbe vinavyopigana kama ndege au wanyama. Itakujulisha kupata nafasi mpya usiyoitarajia na kuna jambo utakaloshindwa. Kuificha aibu ya mtu. Kutotaka kuongea maneno ya kudhihaki. Kupitia wakati wenye ugumu. Kutamani kujitoa kwa mtu ikiwa na wewe unahitaji usaidizi. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Kwa elimu ya nyota, ushauri, tafsiri ya ndoto, masomo pamoja na tiba, vyote vinapatikana WhatsApp group. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.